Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vya fiqh ya haji ambayo tayari tumeshafikia mwisho mwisho. Kwa sasa hivi ni kukumbushana tu baadhi ya mambo ambayo Muislamu atatakiwa kujitahidi kuyakwepa, kwani kuna mambo mengi yamezushwa zushwa, watu wakiona kwamba wanafanya vizuri kumbe wanaharibu. Kwa hiyo makosa, juzi katika kipindi kilichopita tulitaja baadhi ya makosa na ni vizuri leo tuendelee kutaja baadhi ya makosa mengine. Tulitaja kwamba kuna watu wamezusha dua maalum za kila mzunguko katika tawafu. Yani kuna dua maalum mtu anapoingia Masjid al-Haram, lakini pale anapoiona al-Kaaba. Lakini usahihi ni kwamba dua unapoingia Masjid al-Haram ni zile zile za kuingilia msikitini tu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li waftah li abwaba rahmatik. Au zile nyingine, kuna zile nyingine ndefu zile. Hizi dua za kuingilia msikitini yoyote ile ndio unaotakiwa kuisoma wakati unaingia Masjid al-Haram. Vile vile kuna swala la kuitakidi kwamba tulitaja ili kwamba yani mtu anaingia Masjid al-Haram, tahiyatul masjid yake ni kufanya tawafu. Kwa hiyo mtu anaingia kwa ajili ya swala moja kwa moja, akifika anaanza tawafu. Akimaliza ndio atafute sehemu akae asikilize darsa au asubiri swala. Usahihi ni kwamba mtu anaingia kwa ajili ya tawafu, amekuja kwa ajili ya umra au haji mathalan. Kwa hiyo amekuja masjid pale kwa ajili ya kufanya tawafu, huyu ndio tahiyatul masjid yake ni tawafu. Yeye hana haja kwanza aanze kuswali rakaa mbili alafu ndio aanze tawafu. Huyu moja kwa moja anaanza tawafu. Lakini mtu ambaye anakuja msikitini kwa malengo mengine ya kimsikiti, kuswali kwa ajili ya darsa na mambo mengine, huyu anaweza kuswali tahiyatul masjid ndani ya Masjid al-Haram na akakaa akaendelea kufanya yale yaliyomleta msikitini, na wala si lazima afanye tawafu kwamba ndio tahiyatul masjid. Kuna makosa ambayo yanaambatana na tawafu. Tumesema kwamba kutamka nia. Kuna watu wanatamka nia ya kutufu kwa maneno. Tena watu wananyanyua na sauti kabisa. Nia tia moyoni tu kwamba unaanza kutufu yani. Na vile vile na hizi nia jamani, yani zinatusumbua. Hii habari ya kutamka nia inasumbua watu sana. Hebu tujaribuni kuwaelewesha watu haya maneno vizuri yani. Hakuna ulazima wa kutamka nia ya chochote kile katika ibada za Kiislamu. Nia ni kukusudia kufanya ile ibada, ndiyo nia. Kukusudia kuingia ndani ya ibada ile unataka kuifanya. Ukishakusudia kwamba sasa unaingia kwenye ibada, hapo ndio tayari umeshatia nia. Yanayofuata ni mambo yale mengine yaliyoruhusiwa. Kwa mfano kwenye swala, baada ya nia yako ya kuingia ndani ya ibada ya swala, kinachofuata ni takbiratul ihram. Kwenye tawafu kama hivi, ukishatia nia ya kutufu, kinachofuata ni kuanza kuzunguka na kusema ile bismillah Allahu akbar, ambayo ile ni sunna, unaendelea. Na vitu ibada nyingine zote ni hivi hivi. Hii habari ya watu kusumbuana kwamba kuna maneno kila ibada na maneno yake, ndio tunazifanya baadhi ya ibada zinakuwa ngumu kwa baadhi ya watu mpaka mtu inafikia kuiacha ibada kwa sababu hiyo. Kuna watu wengine katika makosa wanayofanya hawaanzi tawafu katika Hajar al-Aswad. Pengine mtu kaingia msikitini na milango gani kule, huko huko alikoingilia anaanza tu tayari anaanza kuhesabu kwamba amesha. Ukishaingia kama umeingia uelekeo sio wa tawafu, sio wa Hajar al-Aswad, inabidi utembee. Yani ile unayotembea kwenda kwenye Hajar al-Aswad yote ile haihesabiwi kitu mpaka ufike kwenye Hajar al-Aswad. Pale ndio unaanza sasa kutufu, pale ndio tawafu inapoanza. Ukianza tawafu sehemu ambayo sio katika Hajar al-Aswad, Jua unafanya makosa. Lakini katika makosa nawe ni msongamano. Kuna hii habari ya kubusu Hajar al-Aswad. Mtu amefundishwa na ni sunna kubusu. Kubusu ni sunna. Sasa mtu kaisoma hiyo kwamba ni sunna kubusu, amefika kwenye Hajar al-Aswad pale anataka lazima akabusu Hajar al-Aswad vyovyote itakavyokuwa, kwa gharama yoyote. Sasa mtu utakuta sasa mtu ashachukua mazoezi, anatumia kibavu sasa kuwavuruga watu mpaka afike kwenye Hajar al-Aswad. Hili nalo ni katika makosa makubwa tena, kwa sababu utawaudhi Waislamu wenzako, wengine utawaumiza bila wewe kujua. Sasa hili ni kosa katika makosa yanayofanyika katika tawafu. Kubusu ni sunna, lakini pale utakapopata nafasi. Ukiona nafasi hakuna, wewe fanya vitu vingine, endelea na tawafu yako. Ukija ukipata nafasi siku nyingine yote ile utabusu. Kuna watu wameishi katika maeneo hayo mpaka watu wameondoka miaka chungu nzima, lakini hajawahi kubusu Hajar al-Aswad hata mara moja, au pengine mtu kabusu mara moja kwa sababu ya zahma hizo. Muislam lazima uangalie dhurufu. Kuna wenzako wameshakuja mapema, wameshawahi pale. Tena wakati mwingine watu wanapanga foleni kabisa kwenda kubusu Hajar al-Aswad. Wewe unakuja na mabavu yako una kama unataka naye panga foleni. Tena hiyo foleni pia ikiwa haitoleta msongamano, kwa sababu kuna foleni nyingine zinazidisha matatizo, kwa sababu watu hapa wanazunguka, nyinyi mmepanga foleni hapa kwenda kwenye Hajar al-Aswad, mmeshaweka mstari, mnawaziba watu wanaozunguka kupita. Hii nayo inasababisha matatizo. Afadhali foleni iwe iko kwenye ukuta ule wa Kaaba. Na sasa hivi unakuta mara nyingi watu wanataka kubusu Hajar al-Aswad, utawakuta ni wale ambao wameshikana kabisa na Al-Kaaba, wamepanga foleni, wanakwenda taratibu taratibu mpaka watu wanabusu. Wewe umekuja umeikosa ile, acha kuvuruga, acha kuwasumbua wenzako. Na lakini kuna hiyo swala la kuitakidi kwamba kubusu Hajar al-Aswad ni moja katika masharti ya hija au masharti ya tawafu. Hakuna sharti, yani kubusu Hajar al-Aswad ni sunna tu, wala sio fardhi wala sio sharti. Na tunakumbuka maneno ya Umar ibn Khattab aliposema kwamba yani, najua nafahamu kwamba wewe Hajar al-Aswad wewe ni jiwe tu, hudhuru wala hunufaishi, lakini nakubusu kwa sababu nilimuona Mtume anakubusu, na kama nisingemuona Mtume anakubusu nisingekubusu. Ni jiwe tu, Mtume kalibusu kama sehemu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunatakiwa tufanye hivyo. Na hii ndio mantiki ya ibada, ndio maana ya ibada. Ibada ni kufanya jambo lililoamrishwa na yule unayemwabudu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamrisha, manake huo ni wahyi umetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anapoelekeza, huo ni wahyi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu anataka tubusu jiwe, tunabusu tu, lakini hakuna zaidi ya hapo. Sasa mtu usione kwamba wewe usipobusu Hajar al-Aswad kwamba hija yako haikuswihi. Wengine wanahisi kwamba asipobusu Hajar al-Aswad hajasamehewa madhambi yake. Wengine wanasema sijui ukibusu Hajar al-Aswad ndio mambo yako yanafunguka. Sijui ndio mtu unataja. Wengine wanasema mpaka unakwenda pale kusema siku yako unataka kufa, sijui, yani maneno ya ovyo ovyo ya ajabu ajabu. Hakuna vitu vyote hivyo, ni kubusu tu na kuondoka. Lakini pia kuna kubusu hiyo Ruknul Yamani ambayo watu jambo wanalifanya ambalo vile vile pia haliruhusiwi. Pale sunna ni kugusa Ruknul Yamani. Kama tulivyosema, Al-Kaaba ina pembe nne. Kuna pembe hii hapa ya kwanza ya Hajar al-Aswad, kuna pembe ya pili baada ya makamu Ibrahim, kuna pembe ya tatu, halafu kuna pembe ya nne. Hii pembe ya nne hapa ambayo iko karibu na Hajar al-Aswad, hii ndio inaitwa Ruknu al-Yamani. Sasa kuna watu wanakuja hii pembe hii nayo wanaibusu. Hii si sunna kubusu hii pembe hii. Basi ijapokuwa ni sunna ni kugusa, kukiwa tena pia hakuna msongamano. Kama kuna msongamano hakuna kugusa wala hakuna kuashiria. Kuna wengine akikosa kugusa basi akifika pale kwenye Ruknu Yamani anaashiria mkono alafu ndio anaendelea. Hakuna pia kuashiria, ima uguse au upite zako tu. Lakini ukifika hapo dua ya Rabbana atina fid dunya hasana inatakiwa mpaka kufika kwenye Hajar al-Aswad tena.
Kuna watu wengine katika makosa wanayofanya ni kutembea haraka, kukimbia katika mara zote saba. Yaani mtu anaonyesha ule ushujaa wake kwamba yeye yuko fit, anaweza akazunguka Al-Kaaba ile mara zote saba akikimbia. Hiyo nayo vile vile ni katika makosa. Mara za kukimbia ni zile tatu za mwanzo. Lakini pia kuweka dua ya kila mzunguko ni katika bid'a, vitu ambavyo havikupokelewa. Vile vile kuzunguka ndani ya Hijri na si nje yake. Kuna watu katika makosa wanayofanya, yani Al-Kaaba ile kama tulivyosema ina pembe nne. Pembe mbili za huku kuna ya Hajar al-Aswad na Ruknul Yamani. Pembe mbili za huku ndio kuna kitu kinaitwa Hijri Ismail. Kuna kidude kimejengwa hivi, kikuta kimenyanyuka juu, alafu kina mlango hapa na kina mlango kule. Unaweza ukaingia na hapa ukatoka kwa kule. Ni katika makosa mtu kufanya tawafu akaona msongamano ni mkubwa, akaona kuzunguka hivi itakuwa ni tabu, akaamua kwenda pale mlangoni, akapita hapa mlangoni, akatokea mlangoni kule, akazunguka tena. Sasa pale patakuwa ni pafupi sana. Pale wewe unahesabiwa umeingia ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo bado hujaizunguka Al-Kaaba. Wewe umepita ndani ya Al-Kaaba, umeingia ndani ya Al-Kaaba na kutoka. Kwa sababu Hijri Ismail inahesabiwa ni ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo katika makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu ni kufanya hila hiyo, badala ya kuizunguka Al-Kaaba yote kwa ujumla wake, yani mtu anaamua kupita pale kwenye ile milango, kama vile anataka kwenda kuswali suna pale ndani, alafu anapita, kumbe ndio anatufu hivi. Alafu mara moja mtu amemaliza kwamba shamaliza bwana. Hiyo bado hujamaliza ndugu yangu, we hujatufu. Na ile sehemu ni muhimu sana kama tukipata muda, ni vile ilivyo sasa hivi, vile ilivyo ni rehema ya Mwenyezi Mungu kusema kweli, kwa vile ile Hijri Ismaili kuwepo pale. Yani vinginevyo watu wengi wasingepata fursa ya kuswali ndani ya Al-Kaaba. Kisa chake inshallah tukipata muda huko mbele tutakielezea. Katika mambo ambayo ni makosa ni mtu katika tawafu kutoiweka Al-Kaaba upande wake wa kushoto. Mtu anapotufu anatakiwa iweke Al-Kaaba upande wake wa kushoto, uzunguke hivi, bega lako hili la kushoto ndio linaelekezana na Al-Kaaba. Kama tulivyosema, usikubali ukaminywa kwenye msongamano ukawa sasa umeielekea Al-Kaaba, unatembea hivi Al-Kaaba umeipa kifua. Hapana, utakuwa unafanya makosa. Lakini vile vile pia kugusa zile pembe zote za Al-Kaaba. Yani kuna watu mtu kila pembe lazima iguse abusu, kila pembe aguse abusu. Haya nao vile vile ni makosa. Mtu anayefanya hija asifanye hivyo, hija ama umra. Lakini katika mambo ambayo vile vile hayatakiwi kufanyika ni kuomba dua kwa makelele. Mtu anaomba dua kwa sauti kubwa na makelele. Dua inatakiwa iombwe kwa khushu, kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini wewe unapiga makelele, kwanza unakosea katika swala la dua, pili unawashawishi na wenzako, unawavuruga watu wanaomba dua zao, wewe unapiga makelele. Katika makosa ni mtu kuitakidi kwamba rakaa mbili za tawafu zinatakiwa kuswaliwa tu pale pale nyuma ya kile makamu Ibrahim, kiasi ambacho mtu anakwenda kukaa pale, anawatia wenzake dhiki, anasababisha vurugu. Hili nayo ni katika makosa ambayo haji anatakiwa ayaepuke. Lakini pia kuziswali rakaa mbili za tawafu ukazifanya ndefu sana, nao katika makosa. Mtu anajifanya kwamba wewe ndio mcha Mungu sana, rakaa mbili za tawafu zile unapiga dakika 10. Hiyo ndugu yangu, huyu unaharibu. Inatakiwa ziswaliwe nyepesi kadiri inavyowezekana, ili mradi tu nguzo na sharti za swala zikamilike vinavyotakiwa, lakini sio tena uanze kuomba dua ndefu. Na baada ya kuswali rakaa mbili za tawafu sio muda wa kukaa tena kuanza kuomba pale. Za kawaida tu, astaghfirullah astaghfirullah, unanyanyuka unaendelea na mambo mengine. Pia kuna makosa kuwa na dua maalum ya makamu Ibrahim. Hakuna dua maalum ya makamu Ibrahim, wala haijapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika makosa kujipangusa na makamu Ibrahim. Kuna watu wanakwenda wanaishika kile kioo wanajipangusa. Hiki ni kioo tu, Kioo tu, wala hakina hizo fadhila unazozifikiria hazipo. Kioo kimenunuliwa, pengine kimetengenezwa nchi za watu wasiokuwa Waislamu, kama makafiri ndio wamekitengeneza kioo, kwa sababu tunahitaji kioo, tumekichukua, tumezibia pale. Wewe unaenda kukipangusa, fikiri kimeshuka kile, ile hakijashuka, na hata kingeshuka bado hatujafundishwa hivyo. Kwa hiyo hakuna swala la mtu kwenda kujipangusa kwenye hajarul, kwenye makamu Ibrahim. Mtu anapeleka, anarusha kofia yake ipanguswe na makamu Ibrahim, alafu anarudishiwa anavaa, sio anaona anapata baraka gani? Jamani, hii hebu tujitahidini tuishie pale tulivyofundishwa katika dini yetu. Katika makosa yanayotokea kule kwenye Swafa na Marwa, kuna kupiga kelele, kuna kutamka nia kama ilivyo kwenye tawafu, na vile vile ni kosa. Lakini pia kuna swala la kuashiria watu pale wanapopanda Swafa, wengine wanaashiria mkono kwenye Al-Kaaba, nao vile vile ni katika makosa yanayofanywa na watu. Hakuna kuashiria pale, ni kunyanyua mikono yako juu kwa ajili ya kuomba dua. Na vile vile kuacha kutembea, kuacha kukimbia katika zile alama za kijani zilizowekwa pale kwenye Swafa na Marwa. Tulisema kwamba kuna alama za kijani, unapotakiwa ukifika pale uanze kukimbia mpaka kufika kwenye alama nyingine, utulie ndio uende kawaida. Kuna wengine hawakimbii kabisa zote, hili nalo ni kosa. Na kuna wengine katika makosa kukimbia yani Swafa na Marwa yote, kuanzia mwanzo wa Swafa mpaka mwisho wa Swafa, kuanzia mwanzo wa Marwa mpaka mwisho wa Marwa. Mtu anakimbia, ya kwanza anakimbia, pili anakimbia, kuanzia mwanzo. Hili nalo ni kosa. Kukimbia ni sehemu moja tu, ile ya alama za kijani. Na swala hili la kukimbia wanasema lina mapungufu mengi. Kwa jambo la kwanza, linakhtalifiana na sunna ya Mtume, yani tofauti na Mtume alivyofundisha. Jambo la pili, unaisumbua nafsi yako na kuipa dhiki, lakini pia kuwavuruga watu wengine na mbio zako pale kwenye sa'i. Na kama mtu anafanya hivyo kwa ili amalize haraka, hili ni kosa, kwa sababu ibada unatakiwa uifanye kwa unyenyekevu, kwa utulivu, wala usifanye ibada kwa maana tu ya kumaliza. Yani kama vile ibada ni kitu kinakuudhi, unataka ukimaliza haraka haraka uondoke zako. Katika makosa ambayo yanafanywa ni kusoma ile aya inna safa wal marwa katika kila mara unayokwenda. Ukienda Swafa unasoma, ukirudi Marwa unasoma, ukienda Swafa unasoma. Hiyo nayo vile vile ni katika makosa. Hii inatakiwa kusoma mwanzo wa tawafu, mwanzo wa tawafu pale Swafa na vile vile kule Marwa. Baada ya hapo basi hakuna tena kuisoma tena. Lakini vile vile pia katika makosa yanayofanyika kwenye Swafa na Marwa ni kuweka dua ya kila kimbio moja au kila tembezi la namba moja. Lakini vile vile kuanza Marwa na kuishia Swafa. Kuna watu wengine badala ya kuanza Swafa kuishia Marwa, yeye anaanza Marwa anaishia Swafa, nayo ni katika makosa. Lakini kuna wengine wanachukulia kwamba kuanza Swafa mpaka kurudi Swafa ndio mara moja. Kwa maana anatoka Swafa aenda Marwa, anatoka Marwa anakuja Swafa, ndio anahesabu moja. Hili nalo ni katika makosa na yana mtu ni kujiumiza. Pia kuna baadhi ya watu wanafanya sa'i bila ibada yoyote, hayuko kwenye hija wala umra, lakini anafanya sa'i Swafa na Marwa, ni katika makosa. Vile vile wanawake kupanda kwenye mlima Swafa na Marwa, na usahihi ni kwamba mwanamke anasimama pale kwenye mwanzo wa ule mlima, sio mpaka aende mpaka juu kule naye aende akapiga picha, sio kufanyeje, na matatizo hayo. Na katika moja ya makosa ni Muislamu kwamba ibada yake yote akaifanya ni sehemu ya kupiga picha, kuweka kumbukumbu. Kila anapofika akisimama Swafa apigwe picha, akisimama Marwa apigwe picha, akifanya tawafu apigwe picha, akienda Mina apigwe picha, kila sehemu yeye mpaka Arafa amesimama na muomba Mwenyezi Mungu apigwe picha. Haya yote nayo ni makosa. Lakini vile vile pia kuna makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu. Yani kuna mtu anaambiwa na mtu niombee dua ukifika Arafa. Mtu akifika Arafa anampigia simu, haya nyonyoa mikono mimi nakuombea huku. Hii na vile vile wewe muombee ndugu yako tu. Ashakwambia niombee, muombee. Hakuna haja ya kumthibitishia kwamba bwana mimi ndio nakuombea hivi. Wakati mwingine inaweza ikapelekea mpaka kwenye ria. Jitahidi tu kumuombea mwenzako dua kama alivyokuomba, basi inatosha. Katika baadhi ya makosa watu wanayoyafanya katika masuala ya kunyoa na kupunguza, Kuna watu wananyoa baadhi ya kichwa wanaacha baadhi nyingine. Vijana, mtu anakuta yuko hija, umefika wakati wa kunyoa, ananyoa hapa, hii za juu anapunguza kidogo, ameweka panki yake, anaendelea. Hii nayo ni katika makosa. Natakiwa unyoe nywele zako zote au upunguze nywele zako zote level moja. Lakini kuna baadhi ya watu wanapunguza nywele kidogo tu sehemu fulani ya kichwa. Yaani mtu ikifika kwenye kunyoa au kupunguza, basi anakwenda zinashikwa nywele zake za hapa zinakatwa chap, zinashikwa za huku sisi zinakatwa chap, ndio eti amemaliza. Hapana, inatakiwa nywele zote ziwe zimepunguzwa. Kama mwanamke ambaye ana nywele ndefu zinashikwa zinakatwa kwenye ncha kidogo, hapa zitakuwa zimekatwa zote kwa sababu nywele zake ndefu. Wale wanawake ambao wana nywele za kawaida kama za kwetu, wale inabidi wapunguzwe eneo lote, lakini hivi kidogo kidogo, sio upunguzwe kama wanaume. Yani zikatwekatwe kuhakikisha kwamba zimekatwa nywele, yani zimepunguzwa nywele zote. Lakini wasipunguze katika ile staili wanaopunguza wanaume, kwa maana kabisa zinapunguzwa zinakuwa chache. Inakatwa kiasi cha kidole hivi, yani tindi moja ya kidole. Kuna baadhi ya watu wanapotoka Muzdalifa wakaja Mina, wakaenda wakapiga kile kikuta, anarudi kwenye hema anapiga suruali zake nini, alafu ndo anaenda kunyoa. Hili haliruhusiwi. Natakiwa mtu upige kikuta, uchinje, unyoe. Swala la kuchinja tunaliondoa kwa sababu tayari unachinjiwa kule. Baada ya kupiga kikuta unaenda kunyoa. Kwa hiyo nyoa kwanza ndio ukabadilishe nguo, sio ubadilishe nguo kabla hujanyoa. Naam, kuna makosa ambayo yanatokea siku ya 8. Kwanza kabisa ni kuleta talbia kwa sauti, kuleta nia kwa sauti, sio talbia. Kubaki Maka mpaka siku ya Arafa na kuacha kwenda Mina. Kuna watu wengine anatia nia Maka lakini haendi Mina, anasubiri mpaka kesho, anatoka Maka moja kwa moja anaenda Mina. Kujumuisha swala pale Mina, na kinachotakiwa kisheria ni kupunguza na wala sio kujumlisha, kuzijumuisha. Lakini vile vile kukamilisha swala. Yani kuna watu wengine Mina anaswali swala kamili, anaswali ya dhuhuri raka 4, vile ni makosa, inatakiwa kupunguza swala, uswali raka mbili mbili. Lakini pia kuna makosa yanayohusiana na kwenda Arafa. Kwanza kabisa kuacha kuleta talbia kwa sauti. Kuna watu wengine wanaleta talbia kwa sirisiri wakati watu wanaenda Arafa. Inatakiwa watu walete sauti, toa sauti. Lakini vile vile katika makosa kusimama nje ya uwanja wa Arafa. Lakini katika makosa kuelekea Jabal Rahma katika dua. Na katika makosa kudhani kwamba ni lazima mtu asimame katika mlima huo. Vile vile katika makosa ni mtu kudhani kwamba kukata miti ya Arafa ni madhambi, kama ilivyo Mina na Muzdalifa. Mina na Muzdalifa ndio hairuhusiwi kukata miti, lakini Arafa unaruhusiwa kwa sababu Arafa sio ndani ya haram. Katika makosa vile vile ni yani kuna kosa linalohusiana na swala. Kuna watu wanadhani kwamba ni lazima wakaswali msikitini, msikiti ule pamoja na imamu yule anayetoa hutuba. Yani siku ya hija kuna kiongozi katika viongozi wa Kiislamu wanaswalisha watu na kutoa hutuba. Sasa kuna watu wengine wanahisi kwamba kwenda kuswali nyuma ya imamu yule ni lazima, hata kama kuna msongamano namna gani, hata kama kuna usumbufu, na atapambana huyo mpaka aende akaswali. Hii nayo vile vile ni katika makosa. Kutoka Arafa kabla ya jua kutua ni katika makosa. Kupoteza muda bila kitu cha faida Arafa ni makosa. Kwenda haraka sana wakati watu wanapokwenda Muzdalifa vile ni makosa, watu wanakimbia mbio ni makosa. Kushuka Muzdalifa, yani kuondoka Kuelekea Mina wakati mwingine kabla hata Muzdalifa mtu hajaingia ni katika makosa. Watu wengine wanapiga za mkato, yani Muzdalifa hiyo hapo mtu anakunja aenda zake Mina. Kuswali magharibi na isha njiani kabla ya kufika Muzdalifa ikiwa muda upo, muda unatosha, pia ni makosa. Yani si kwamba mtu ameogopea kwamba asiposwali muda utatoka. Muda upo wa kutosha, kikaamua tu anaswali njiani. Hiyo ni katika makosa, bali sahihi ni kwamba mtu anatakiwa akaswali Muzdalifa, akiona kwamba muda utamuishia akiwa njiani ndio anaswali njiani. Kuswali swala ya alfajiri kabla ya wakati wake Muzdalifa pale inatokea sana, ili watu waweze kuondoka, ni makosa. Kutoka Muzdalifa usiku na kuacha kulala Muzdalifa vile vile ni katika makosa, isipokuwa watu waliotajwa na udhuru. Kuna watu wanaondolewa Muzdalifa mapema sana, hii ni makosa sana. Kuhuisha usiku wote, kusimama usiku mzima kufanya ibada pale Muzdalifa pia ni makosa. Kubaki Muzdalifa mpaka jua likachomoza pia ni makosa. Na makosa mengine yanahusiana na mambo ya kupiga mawe na nini, yani makosa yako mengi ambayo yanafanyika na watu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kuyataja hayo machache. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika yale ambayo tumeyapatia kuweza kuyafanyia kazi, na atusamehe pale ambapo tumekosea, na awajalie Waislamu ambao wametia nia kwenda kufanya hija, basi Allah awakubalie hija zao, awasaidie wahiji salama, warudi salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki mahujaji wote kuikamilisha hija yao bila matatizo yoyote, bila dharubu yoyote, warudi majumbani kwao wakiwa salama salimini, wakutane na watoto wao na ndugu zao wakiwa salama salimini. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.